Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo mashallah ni siku ya Jumamosi ambayo tunakutana hapa kama kawaida katika chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV kwa ajili ya kusikiliza na kupata visa na matukio mbalimbali. Tumezoea siku kama ya leo tunakutana na kisa kinachoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Mara nyingi huwa tunakisoma kisa hiko, lakini leo tutabadilika kidogo. Tutaanza kuitazama rasmi sehemu ya kwanza ya kisa adhimu kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tutaanza leo kuitazama sehemu ya kwanza kama tulivyoahidi kwamba leo tutaitupia macho, lakini inshallah kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya hakijamalizika, kitaendelea. Msiwe na wasiwasi, kisa kitaendelea, hakijamalizika. Lakini leo tumepata wasa, tumeona tuanze kukifungua kisa chetu hiki cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Kisa hiki ndugu zangu, kukwepa maswali baadaye watu kuniuliza hayo mambo yaliyokuwa humo ndani ni ya kweli au vipi? Maana katika kisa cha Ukipendwa na Jini wanaulizwa sana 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 masuala hayo. Niwaambie kwamba kisa hiki 85% ya haya yanayosemwa hapa ni matukio ya kweli kabisa. Yako mengine ambayo tumeyaona sisi live kwa macho yetu, yako mengine ambayo tumesimuliwa na yako wengine wameyaona rafiki zetu na ndugu zetu na jamaa zetu wa karibu. Kwa hivyo haya matukio tunayokuletea ni experience, yale matatizo yaliyopo, lakini ni matukio ya kweli kabisa ambayo yamewagusa wanadamu wenzetu, wanahitaji ukombozi mkubwa wa kifikra na kimaarifa ya kutosha. Nilisema kwamba katika kisa hiki watu wawe wanatafuta madaftari na kalamu, watasoma na unaweza kuwa ni first aid na ukawa daktari mzuri sana wa kusaidia wenzako. Maana Mtume anasema kullu muslimin tabibun, kila Muislamu ni daktari. Kwa hivyo ili na wewe uwe daktari wa kiroho wa kuweza kuwasaidia wenzako maradhi ya kinguvu za giza, basi ni muhimu sana ukaweko na daftari lako na kalamu ukaandika fawaida ambazo tutakupa hapa. Na kuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe basi katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe katika channel yetu hii. Mada yetu na kisa chetu leo kinasema Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa ndicho ambacho tunachokwenda kukiangalia. Kisa chetu kinaanza katika utaratibu huu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mwaka 2018. Sikumbuki vizuri ilikuwa ni mwezi wa ngapi. Akiwa nyumbani kwake Kigamboni, Bwana ABALQAASIM alikuja jirani yake mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mama Bahati. Alimwambia kuwa Sheikh, naomba kuonana na wewe, nina shida kidogo. Alimkaribisha sitting room na kumwambia jisikie kama uko nyumbani, ukizingatia wewe ni jirani yangu. Baada ya jirani kupata kikombe cha maji ya kunywa, akasema, Sheikh ABALQAASIM, shida yangu ni kwamba nipo na mama yangu mdogo, yaani ndugu na mama yangu mzazi. Amekuja kunitembelea kutoka Mafia. Naweza nikasema kwa sasa maisha yake yatakuwa hapa, maana yeye ni mjane. Lakini cha kunishangaza, mama yangu huyo simuelewi. Yeye usiku kucha kama huwa anaongea na watu hivi, na hata ukimfuatilia mara utamuona kama yupo kikao na watu fulani. Amekuwa anatushangaza sana katika hilo. Hali hii huwa inatufanya sote katika nyumba tunaoishi tuwe na wasiwasi sana na tuwe na hofu nyingi sana. Mara nyingine anakuwa analia tu peke yake. Ukimuuliza anakuambia nimemkumbuka mume wangu. Yaani kwa kifupi tumekuwa hatuna raha kabisa pale nyumbani. Kwa hiyo tunaomba msaada wako Sheikh. Sheikh ABALQAASIM akasema, poleni sana. Je, yuko wapi huyo bi mkubwa kwa sasa? Mama Bahati akasema, yupo kwangu Sheikh. Sheikh ABALQAASIM akasema, naweza kuja kumuona? Mama Bahati akasema, bila shaka Sheikh ABALQAASIM, unaweza kuja kumuona. ABALQAASIM akamwambia, basi leo jioni insha Allah nitakuja kumuona ili tujue nini kinachomsibu. Majira saa 11 jioni, ABALQAASIM alijivuta mpaka nyumbani kwa Mama Bahati, si mbali na nyumbani kwake, kama mtaa wa pili tu. ABALQAASIM alipofika alikaribishwa vizuri na kusogea alipo bi mkubwa yule. Alimsalimia kama tunavyojua salamu zetu za Kiswahili hazikosekani. Baada ya ile salamu ya Mungu, ABALQAASIM alimwamkua bi mkubwa.
Bi mkubwa aliitikia. Alikuwa ni mtu mzima, lakini ukimtazama hajachoka sana, ila ni mtu mzima, anakadiriwa umri wa kama miaka 70 au 80 hivi, ila alikuwa na umbo zuri, hajachoka sana. Baada ya kusalimia, ABALQAASIM akajitambulisha kwake, akasema, bibi, mimi naitwa ABALQAASIM, wewe je unaitwa nani? Bi mkubwa akasema, mimi naitwa Sofia. Kisha akastuka. ABALQAASIM akamuuliza, mbona umestuka sana kusikia jina langu na umenitambulisha jina lako ukiwa umestuka sana, kulikoni? Yule bibi akasema, hilo jina lako ndilo lilonistua, hilo jina si geni kwangu, kama nimelisikia mahala hivi. ABALQAASIM akamuuliza, wapi umelisikia? Bibi akasema, kuna mahala tu si pazuri, ila nimelisikia sana likijadiliwa. ABALQAASIM akamuuliza, ni wapi huko? Bibi akasema, uchawini. Nikiwa huko niliwahi kusikia wanamzungumzia huyo ABALQAASIM. Sasa mara nyingi bibi akitoa habari kama hizi, wale wajukuu na wengine anaokaa nao wanahisi kama bibi amechanganyikiwa tu, yaani kama vile uzee unamjia vibaya. Lakini kwa ABALQAASIM ikawa tofauti, akajua kabisa kwamba anachokisema huyu bibi ni cha kweli na hajachanganyikiwa. ABALQAASIM akamwambia, ehe, hebu niambie bibi yangu, kwani wewe ni mchawi? Yule bibi akasema, hapana, mimi sio mchawi, ila kila siku nahudhuria kwenye vikao vya kichawi, lakini napelekwa kwa nguvu tu, japo sipendi. Mama Bahati alikuwepo akasema, umeona Sheikh, basi huyu mzee ndiyo alivyo, kazi kututisha tu humu ndani. ABALQAASIM akasema, naomba nyote mkafanye shughuli zenu, mniache na bibi peke yetu. Baada ya watu wote kuingia ndani na wengine kuondoka zao, ndipo bibi akaanza kufunguka, akamwambia maneno makubwa ABALQAASIM. Akasema, mjukuu wangu, kwanza umekuja kunisaidia au umekuja kuniangamiza? ABALQAASIM akasema, bibi, kama uko na shida naweza kuwa msaada kwako. Bibi akamwambia, sawa, kwa kuwa nimeshachoshwa na hii hali nilionayo, nitakwambia, japo baada ya kukusimulia uhai wangu utakuwa ni mdogo. Najua nikikwambia habari hizi uhai wangu utakuwa ni mdogo. ABALQAASIM akasema, kwani unasema hivyo bibi? Bibi yule akamwambia, ngoja nikueleze, ni kwamba mimi nilikuwa nikiishi katika mji mmoja pale Mafia. Kuna kijiji pale kinaitwa Jibondo, ni mtaa maarufu sana. Kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Genzi. Huyo mzee ndio alikuwa mume wangu. Mzee huyu alikuwa mtu maarufu sana. Mzee huyo ndo alikuwa mume wangu mpenzi. Mzee huyo alikuwa ni mtu maarufu sana na aliheshimiwa na jamii yake. Hata viongozi wa ngazi za mtaa, wilaya walikuwa wanamuheshimu sana kutokana na shughuli zake anazozifanya. Mzee huyu alikuwa ni mvuvi maarufu wa samaki. Alikuwa na kijishamba kidogo akilima ufuta na mahindi. Shughuli nyingine alikuwa akifanya, alikuwa akitoa dawa kwa watu. Yaani alikuwa mganga hodari sana, mashallah. Alikuwa na kabuli sana, watu wakija na shida zao mbalimbali, mzee alikuwa hasiti kuwasaidia. Baadhi ya wanakijiji walikuwa wanamchukia na kumuita mzee wa busara, yaani mchawi. Hali ile ilikuwa inamuudhi sana mume wangu. Mara kwa mara alikuwa ananiambia, nataka kuacha kutibia watu, lakini nilikuwa namtia moyo kuwa usiache, kwani kuna wengi wanapona na kusaidika kupitia wewe. Mume wangu huyu alikuwa anapenda sana kufanya ibada, ila kutokana na kazi anayofanya, viongozi wenzake wa msikitini wakawa wanampiga vita na kumpinga. Wengine walikuwa wanamtenga kwa kazi anayoifanya. Mume wangu uganga wake alijifunza kwa baba yake, ambaye naye alikuwa mashallah kwa tiba. Ni uganga kiasi tu kidogo ndo alikuwa anatumia vitabu, bali asilimia kubwa alikuwa anatumia mizizi na majani ya porini. Na mashallah alikuwa ni mtaalamu na Mungu alimpa kipawa cha aina yake kutumia majani na mizizi. Kumbuka hii ni story sasa Bi Sofia anatoa kumpa Sheikh ABALQAASIM. Bi Sofia akaendelea kwa kusema, nakumbuka siku moja mume wangu alikuja nyumbani akiwa anatokwa na jasho sana, huku akiwa kama ni mtu mwenye wasiwasi mwingi. Nilimuuliza kulikoni? Akaniambia kuwa alipoenda porini kutafuta dawa alikutana na mtu mrefu sana pale porini. Mtu yule alikuwa amelala kama mwenye tatizo kubwa. Anasema alimsogelea na kumuuliza, vipi ndugu, una tatizo gani?
Yule mtu aliinua shingo yake kwa taabu sana, huku akiwa kashika mkono tumboni, akimwashiria kuwa anaumia maeneo ya tumboni. Wakati mume wangu anamkagua, ndipo akaona ghafla amezungukwa na watu 10 na wamemweka kati, ila watu wale kama alikuwa hawaelewi hivi maumbile yao. Mume wangu aliwaangalia kisha akasema, jamani, nyinyi ni kina nani? Wale watu wakamwambia, sisi ni watu kama wewe, tuna shida, tunaomba utusaidie, na tutakupa pesa na zawadi nyingine nyingi utakazo kama utatusaidia. Bi Sofia anasema, mume wangu mzee Gaze akasema, muna shida gani? Wakamwambia, kamata hiki kitabu. Yani wakamtolea kitabu, wakamwambia kamata hiki kitabu. Wakamwonyesha sehemu imeandikwa Kiarabu, wakamwambia tusomee hiyo sehemu. Mzee Ganze akasema, sijui Kiarabu mimi. Mmoja kati ya wale watu akakichukua kile kitabu akawa anasoma kama kisehemu cha mistari kama 10 hivi. Kisha alikuwa anasoma huku akitafsiri Kiswahili sehemu hiyo anaoisoma, na katika kutafsiri ilikuwa inamaanisha hivi: kwa mwenye maradhi ya tumbo, machango aina yote, ambayo machango 7 ni kwa mwanamume na machango 17 kwa mwanamke. Kwa maradhi hayo, yule aliyetegwa uchawi akauvaa kwa bahati mbaya au kwa makusudi katupiwa, na mtu aliyepigwa na radi za majini, atumie aina hizi za dawa, Mungu atamsaidia na atapona. Sasa zile dawa zilivyoandikwa, wale watu walikuwa hawazijui, japo walizitafsiri Kiswahili. Yale majina ya dawa yaliyokuwa yakitajwa kwa Kiswahili, mzee Ganze akawa anayajua. Yaani zile dawa zikitajwa, mfambo anaujua, mwingajini anaujua, sijui kivumbasi anaijua. Wale wanatafsiri lakini hawajui ndo mti gani. Kwa hiyo mzee Ganze akawa anayajua, ndipo akawaambia, sasa mnataka niwasaidie nini? Wale watu wakasema, huyu hapo unayemuona hapo ni ndugu yetu, tunaomba msaidie kwa hizo dawa tulizozitaja hapo, hatuzijui sisi, tunaomba utuonyeshe hapa ni zipi utupatie. Mzee Ganzi akawaambia, kwa hilo tu msijali. Akaanza kuambia, he, nitajie mti wa kwanza. Ile miti ikawa inatajwa na yeye mzee Ganzi anaichimba. Miti iliyokuwa inatajwa pale ni hii. Ndio maana nikasema, ndugu mpenzi mfuatiliaji, katika kipindi hiki unatakiwa uwe makini sana, na kuna vitu vingi tutakuelekeza, na miti na kazi zake na majani na kazi zake tutakuelekeza. Miti ile ikawa inatajwa pale. Miti aliyokuwa akiitaja katika kile kitabu ilikuwa ni ifuatayo. Kwanza ulikuwa ni kivumbasi, ndio mti wa kwanza uliotajwa pale. Pili ulikuwa mti unaitwa mwingajini. Tatu kulikuwa kuna mti unaitwa mfambo. Nne kulikuwa kuna mti unaitwa vumbasi, yani kuna kivumbasi na vumbasi. Tano kulikuwa kuna mti unaitwa mpingi. Sita kulikuwa kuna mti unaitwa mtopetope. Saba kulikuwa kuna mti unaitwa mlazalaza. Ikatajwa hiyo miti na mingine unaitwa mchekea na mvunja kesi. Miti ilipokuwa inatajwa, sasa mzee huyu mzee Ganzel yeye akawa akisikiza mti anawaambia huo ndo huu, huo ndo huu, anawaonyesha ile miti na wao wanaichimba ile miti. Walipomaliza, mzee Ganzel alichimba pamoja na wao ile miti iliyokuwa ikitajwa kwa Kiswahili. Mzee Ganzel akawa anayajua, ndipo akawaambia sasa, baada ya kumaliza kuchimba ile miti akawaambia dawa zenu hizo hapo, sasa nifanye nini? Pale pale wale watu wakachukua ile miti, wakasogea pembeni kidogo, wakawasha moto, wakazichemsha baadhi yake na nyingine wakamkumba naye yule mtu wao aliokuwa mgonjwa. Mara yule mgonjwa aliamka akamsogelea yule mzee Ganzel na kumshika mkono kwa ajili ya kumshukuru. Lakini mzee Ganzel anasema aliposhikana mkono na yule mtu, aliona mkono wake ni wa baridi sana, na pia ulikuwa ule mkono ni kama hauna mfupa hivi, yani ukiugusa unaenda moja kwa moja. Yule mtu akasema, mzee, jina langu naitwa Abdul Malik, ninalo jina lingine nitakutajia siku nyingine. Asante kwa kuokoa uhai wangu. Kisha yule mzee akatoa kama kibegi hivi cha ngozi, akamwambia, humu kuna zawadi na malipo ya kazi yako, humu pia kuna mawasiliano yangu.
Yaani ukitaka chochote nitafute kwa namba hiyo unaoiona humo ndani. Kisha wale watu walisogea karibu na bahari, kikaja kama kidau hivi, wakapanda, wakawa wanapiga kasia, wakapotea kwenye macho ya mzee Ganzel. Mzee Ganzel anasema baada ya hapo na yeye akazichuma zile zile dawa zilizokuwa zikitajwa, akaamua kuzichuma, japo ulikuwa si mpango wake kwenda porini kuchukua dawa zile, lakini akaamua kuzichimba dawa zile zile alizowapatia wale ili kuja kuzifanyia utafiti zaidi. Akazitia kwenye kiroba, akawa anarudi nyumbani kwake. Alipofika njiani akakutana na mtu mmoja anamfahamu vizuri tu, ni mmoja kati ya wazee anaoswali nao msikitini. Mzee yule akamwambia, we mzee Ganzel, umebeba nini? Mzee Ganzel akasema, nimebeba mizizi tu hii, nimejitwisha kiroba na kwenda kusaidia watu. Yule mtu akamwambia, mzee, muogope Mungu, mnakwenda kumshirikisha Mungu kupitia mizizi yenu. Hivi mnadhani Mwenyezi Mungu akiombwa dua haponeshi? Mungu anaponesha, lakini mnachukua mizizi mnakwenda kufanya shirki. Hiyo yote uliobeba ni shirki. Astaghfirullah. Hivi nyie watu mtaacha lini hizo shirki zenu? Unaenda kumshirikisha Allah kwa hiyo mizizi yako? Achana na hizo habari bana, we mtu mzima, tubu kwa Mola wako. Mzee Ganzel akamuuliza, unataka kuniambia hii mizizi ni shirki? Ile mzee akasema, ndiyo, kama mtu anaumwa si anasomewa dua tu. Sasa hiyo mizizi ina uwezo gani wa kumponesha mtu huyo? Ni shirki tu. Mzee Ganzel akasema, sawa, nimekuelewa. Kama hii mizizi ni shirki na mimi sitaki kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mzee Ganzel akalitua lile roba la madawa, akalitupa mbele yake yule bwana huku anaona. Ndipo mzee Ganzel akamwambia, umeshuhudia sasa nimeachana na shirki? Yule bwana akamwambia, ubarikiwe sana. Mzee Ganzel akarudi nyumbani kwake. Mke wake ambaye ni Bi Sofia, ambaye ndo anatusimulia stori hii, anasema kwamba sasa alipofika tu nyumbani akamwona mume wake yupo na kijasho kikubwa sana. Maana wakati mzee huyu anamsimulia aliyomtokea, kijasho kinamtoka. Bi Sofia akasema, pole sana mume wangu, hiyo ndio ukubwa, usijali kwa namna wanavyokupiga vita, mimi niko pamoja na wewe. Sasa naomba tuangalie huo mkoba wa ngozi. Walipochukua ule mkoba na kuangalia, wakakuta ndani kuna dhahabu na pesa nyingi sana. Kisha wakakuta na kikaratasi kilichoandikwa namba za simu. Akachukua kile kikaratasi akakihifadhi chini ya mchago wake, na akachukua zile dhahabu pia na zenyewe akazihifadhi karibu na mchago wake wa kitanda ambapo alipokuwa analala. Wakaamua wapumzike kwanza, hawakuamini walichokiona. Usiku ulipofika, mzee Ganzel akawasha kibatari, kakaa kwenye mkeka wake, akawa anaandika kombe. Mara akahisi kama usingizi, akawa anasinzia. Mara kibatari kikazimika. Bi Sofia amelala. Bi Sofia alipoenda akamkuta mzee Ganzel amelala, lakini huku amekaa kitako na mkono wake umeshika, mkononi mwake ameshika karatasi na zafarani ipo pembeni. Bi Sofia alimtazama, hakufanya kitu, yeye akaingia ndani kulala. Mara mzee Ganzel alipokurupuka kutoka usingizini, ghafla akaona ile karatasi aliyokuwa ameishika ili andike kombe, akakuta imeshaandikwa tayari, tena vitu ambavyo yeye hakuandika, yani imeandikwa kombe na kilichoandikwa hakijui. Basi aliiweka chini ile karatasi, akapanda kitandani, akaenda kulala hadi asubuhi. Majira saa 4 hivi akasikia hodi. Aliyekuja ni yule mzee aliyemwambia kuwa ile mizizi aliyokuwa nayo ni shirki. Mzee yule amekuja akiwa na mke wake pamoja na mtoto wake mdogo aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 3 au 4 hivi. Ni mtoto wa kiume. Mzee akamwambia, Bwana Ganzel, tumekuja, huyu ni mwanangu unayemwona hapa, amebanwa sana. Akamwambia, huyu ni mwanangu unayemwona hapa, amebanwa sana, hata sijui anaumwa nini, ila analalamika tumbo tu. Hatujalala usiku wa kucha, tumempeleka hospitali kapewa dawa, ila kila akinywa dawa maumivu yanazidi. Mke wangu ndipo akaniambia kuwa tuje hapa kwako ili utuangalizie ustaarabu kama kuna jinsi ya kutusaidia ndugu yangu. Mzee Ganzel alimtazama yule mtoto kisha akasema, huyu amekamatwa na mshipa wa chango ya kiume. Yule mzee akasema, chango ya kiume? Kwani wanamume pia wanakuwa na chango? Ndipo mzee huyu, mzee Ganzel, akamwambia, wanamume pia wanakuwa na chango lao, lakini machango ya wanaume yako 7, machango ya wanawake yapo 17. Inshallah, ndugu mpenzi mfuatiliaji, Tutayachambua mbele ya safari machango moja baada ya lingine, na namna gani mtu mwenye chango anaweza kutibiwa, hasa machango ambayo tutayataja katika utaratibu maalum. Akamwambia inawezekana na wanaume wanakuwa na machango. Yule mzee akasema, sasa tunamsaidiaje? Mzee Ganzel akasema, ningemsaidia ila kwa sasa siwezi, kwa kuwa dawa yake ya kumsaidia yeye ili apone ni zile nilizozitupa kule porini ulizoniambia ni shirki. Mle ndani ya kile kiroba kuna mizizi mingi sana ambayo ingeweza kumtibia mtoto wako tatizo la tumbo lake la chango, lakini siwezi kumtibia kwa sababu mizizi ya kumtibia ni ile ulioniambia kule niitupe. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, endelea kubakia hapa hapa katika chaneli yako, wewe subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi. Kisa kilichoko hewani kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Kisa chetu cha Ukipendwa na Jini, jiandae na haya, kitaendelea kama kawaida, bado tunakipangilia vizuri. Kwa leo tumewaonyesha ladha hiyo ya Ukipendwa na Jini, ladha ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Kama kutakuwa na watu wanahitaji zile dawa za aina tatu, miti saba mujarrab, Annabati Munawwara na Khaizarani. Dawa hii sasa zinapatikana kwa wingi sana kwa wakazi wa mikoani, mtatuma 70,000. Dawa hizi kila moja ni shilingi 20,000. Mtatuma 70,000 kwa sababu tatu ni 60,000 na 10,000 ya kutumia, na utatumia dawa hizi inshallah taala, Mwenyezi Mungu atakujalia maradhi yako yataondoka. Miti saba inaondoa maradhi ya ndani ya tumbo na kuleta ladha katika tendo la ndoa. Annabati ni kusafisha mwili wako na kukufanya ushaini na kurudisha bahati zako. Khaizarani ni dawa ambayo inaweza kuondosha mazingira, uchafu wa mazingira na matatizo mbalimbali ya biashara. Watu wanafanya biashara haziendi. Tumia dawa hizi ndugu yangu, mambo yako yatakuwa yako sawa sawa. Kwa mawasiliano, wanataka kuwasiliana na sisi ni 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 na 0711 78 13 28. Namba hizi unaweza ukapiga au ukatuma SMS au ukatuma WhatsApp ukaongea na sisi, na kama una ushauri unataka kushauriwa utashauriwa. Wale wanaotaka kutumiwa dawa mikoani ama nje ya nchi, utatumia namba hizi 0712 440 900, 0712 440 900. Hizi ndio namba za kuweza kupiga na tukawasiliana. Kwa leo niwaambie tutaishia hapa, inshallah tutasonga mbele katika wiki inayofuata. Lakini mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe, na siku ya Jumapili hii tutakuwepo pale kituoni hapa, kituoni kwetu Kipati, na kazi tutakayofanya pale tutakuwa na dua maalum ya kuombea Mwenyezi Mungu atufungue katika majambo yetu. Kuna watu tumewaagiza waje na vivuli vyao, unachota kivuli chako kidogo unakuja nacho, tutafanya dua kubwa sana siku ya Jumapili hii kuanzia saa 2 mpaka saa 7 za mchana. Jumatano itakuwa ni dua ya riziki, kumwomba Mwenyezi Mungu kusafisha na kuondoa mazonge mazonge katika miili yetu. Kwa hivyo Jumatano na Jumapili zitakuwa ni dua kubwa sana tunafanya pale kituoni kwetu, lakini kila siku tupo na tunasikiliza watu, ila Jumatano na Jumapili ndo tunafanya dua kubwa, na dua hizi zote zinafanyika bure kabisa. Kwa sasa nipo katika mji wa Zanzibar. Kwa Wazanzibari wanaotaka kuniona, dawa zipo kwa wingi kabisa. Fika pale madrasa tu Shauri Moyo, karibu na madrasa tu Shamsia Thalithi, utaulizia tu kwa Sheikh ABALQAASIM, utakuwa umefika, na hapo unaweza ukaonana na mimi tukajadiliana au ukapata dawa unazozihitaji. Kwa hapa mimi niseme kama kawaida, tutafanya dua yetu, watu wataitikia amin. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia amina katika dua tutakayoifanya, na Mwenyezi Mungu inshallah atakufanya wepesi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, mkidhie na haja zake, mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati abadan. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo sibaki. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwilini mwako. Kisa hiki cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa tumekibipu tu, Kitaendelea katika utaratibu wake, lakini kwa sasa tunaendelea tuna kisa chetu cha Ukipendwa na Jini. Jiandae na haya, hiki kama tumekibipu tu kwa ajili ya mpenzi mfuatiliaji, tukuonyeshe kitu gani kizuri kinakuja. Uendelee kubaki hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.